Visa vya utekaji nyara nchini vinapoendelea kushuhudiwa na kupingwa na mashirika sawa na viongozi mbalimbali. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amejitokeza kukashifu visa hivyo na zaidi vitengo vya usalama anavyosema vinatumiwa vibaya na viongozi wakuu serikalini kuwahangaisha Wakenya wanaopinga utawala wa Rais Ruto.
This is the only country in the world where police, instead of stopping violence, are the ones who are unleashing violence to innocent people.
Akizungumza katika kaunti ya Murang'a, Gachagua amemnyoshea kidole cha lawama Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kwa madai ya kutumiwa vibaya na serikali kuruhusu maovu kufanyika, akisema kuwa wakati unawadia ambapo Kanja atatupwa nje ya serikali baada ya kuruhusu maovu kutendeka dhidi ya wananchi.
Wewe Bwana Kanja unatumika vibaya. Your predecessor Japhet Koome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z. Kelele ilipozidi akakuwa sacrifice, akaitwa na rais akaambiwa jiuzuru, akajiuzuru, akaenda nyumbani. Bwana Douglas Kanja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia.
Gachagua amemlaumu Rais William Ruto akisema kuwa hakuna hatua alizochukua hata baada ya kutangaza kuwa atahakikisha amekomesha utekaji nyara nchini.
Tungeuliza rais to live up to your words last Friday. Make sure, Mr. President, before we go to the new year, those children, if they are alive, they be released to their parents to spend the new year with them. If they have been killed, then give them bodies to go and bury so that they can have a closure. But you cannot, people cannot stay in suspense.
Zaidi ya hayo, Gachagua ameukosoa uongozi wa rais akisema kuwa hakuna haja ya kulazimisha wananchi kwa mambo ambayo hawataki, akirejelea miradi inayoendelezwa na rais kama vile bima ya afya, mradi wa nyumba za bei nafuu na chanjo kwa mifugo.
Hii mambo ya chanjo mnalazimishia watu, manyumba mnalazimisha, mambo ya SHIF mnalazimisha. Kama kitu ni mzuri, kwa nini unalazimisha?
Gachagua amewakemea vikali viongozi wanaokubali kutumika vibaya na serikali, hasa wanaoendelea kusalia kimya wakati huu utekaji nyara unapoendelea, akisema kuwa kiongozi anapaswa kuangazia maslahi ya wananchi na kumtumikia mwananchi kwa ukweli na uwazi.
Get leaders, quote poets and masters of platitude to mock the people of Kenya about abductions, talking so casually about it like it's a joke. Na watu pale napiga makofi. Na ndio hiyo maneno mimi ni shida hiyo ya kuwa kwaya ya praise and worship. Hiyo mimi nilishindwa na hiyo.
James Mwangi, Undugu TV.